Tafakari ya safari.
Ni wasaa wa kutafakari. Napenda sana kitengo hichi
na Amani Aila hapa Radio Maisha.
Kitu ambacho hunishangaza ni kwamba nyumba huhitaji binadamu. Nyumba huhitaji mtu kuishi. Nimetembea kwa nyumba ambazo zilijengwa vizuri, zikapakwa rangi, zikafanyiwa finishing vizuri, tiles zikawekwa, cabinet zikawekwa, gypsum ikawekwa, nini na nini. Nyumba ambazo ungeziangalia zikiwa zingali mpya na wakati ule ambapo watu walikuwa wanaishi, kisha baadaye mtu akagura ile nyumba akaondoka, pengine kusafiri safari ya mbali, alafu kusiwe na mtu kwa hiyo nyumba. My friend, ni kama nyumba hufa. Yani nyumba ni kama hufa kabisa, yani nyumba ni kama hupoteza uhai wake kabisa. Yani ile nyumba huanza ikazeeka vibaya. Yani utajua nyumba ambayo ina mtu na nyumba ambayo haina mtu. Hata zile nyumba ambazo tumeziacha kule ushago inakuwa ni muhimu, inafunguliwa funguliwa hapa pale, mtu anaingia anawasha moto kidogo, lakini eti umebana kifuli pale, umeacha nyumba pale, mwanangu, utarudi nyumba haipo, utarudi nyumba imeporomoka. Yani nyumba ni mtu. Watu husema mtu ni nyumba, lakini pia nyumba ni mtu. We angalia ile nyumba ambayo mtu haishi, iko tu imefungwa tu, ile nyumba hukaa vibaya sana. Kwa nini? By the way, ushaijiuliza kwa nini? Ushawahi jiuliza? No, jiulize tu mbona. Ni pumzi ya mwanadamu inafanya nyumba ina survive ama huwa ni nini? Kwa wale ambao wamebobea katika masuala haya, katika kitabu cha Matendo ya Mitume 10 pale 34 nitasoma hivi. Hapo Petro akaanza kusema, sasa nimetambua kwamba hakika Mungu hana ubaguzi. Mtu wa taifa lolote anayemcha Mungu na kutenda yaliyo sawa anapokelewa naye. Huu ndio ule ujumbe Mungu aliupeleka kwa watu wa Israeli, akitangaza habari njema iletayo amani kwa njia ya Yesu Kristo ambaye ni Bwana wa wote. Akitangaza habari njema iletayo amani, underline, kwa njia ya Yesu Kristo ambaye ni Bwana wa wote. Nyinyi mnajua jambo lililotukia katika nchi yote ya Wayahudi kuanzia Galilaya baada ya ule ubatizo aliohubiri Yohana. Mnajua Yesu wa Nazareti na jinsi Mungu alivyomteua kwa kummiminia Roho Mtakatifu na nguvu. Mungu alikuwa pamoja naye. Yeye alikwenda huku na huko akitenda mema na kuwaponya wote waliokuwa wamevamiwa na Ibilisi. Lama kikomo pale, kuwaponya wote waliokuwa wamevamiwa na Ibilisi. Na Yesu Kristo alitumwa ili kutuletea amani. Ama nikirejelea hapo ni kwamba huu ndio ule ujumbe Mungu aliupeleka kwa watu wa Israeli akitangaza habari njema iletayo amani kwa njia ya Yesu Kristo ambaye ni Bwana wa wote. So ukipiga hapo neno amani, piga mstari, na kuwaponya wote waliokuwa wamevamiwa na Ibilisi, inakuambia nini? Inakuambia kwamba yani mahali ambapo Yesu Kristo hayupo huwa hapana amani. Na kama hapana amani, basi inamaanisha kwamba Ibilisi huwa amewashambulia watu, huwa amewavamia watu. So kuna tukio hapa la kuvamiwa na Ibilisi, lakini Yesu Kristo akija anakupa amani, anaweka amani. Kuwaponya wote waliokuwa wamevamiwa na Ibilisi. Tukiishi maisha yetu ya kawaida, sometimes tuna feel it is too normal, it is too normal Mpaka huwezi kuimagine kwamba unatawaliwa na ibilisi. Sometimes tunazoea yale mateso ambayo shetani ametupitishia mpaka huwezi kujua kwamba umevamiwa na ibilisi. Sometimes huwezi kujua kwa sababu umezoea. Okay? Sometimes unadhani uko na amani lakini kumbe huna amani. Yaani mambo ambayo unapitishia nafsi zako wewe mwenyewe unajua kwamba huna amani kwa sababu umeshavamiwa na ibilisi. Vile tu nimekuuliza swali kuhusiana na nyumba, ile nyumba lazima iwe na mtu. Na wacha nikwambie siri ambayo hujawahi jua pengine. Wewe jinsi ulivyo, wewe ni nyumba. Unaona huu mwili? Huu mwili ni nyumba. Huu mwili ni nyumba. Wewe ni nyumba. Lakini kama wewe ni nyumba, nitakuuliza, anayeishi katika nyumba hiyo ni nani? Kama wewe ni nyumba, anayeishi katika nyumba hiyo ni nani? Okay? Inasikitisha pia sometimes unaweza kuruhusu mtu apangishe nyumba, alafu mle ndani anaharibu kila kitu, anaharibu mifereji, anapangua hapa, anatoa hiyo rangi, anapika kutumia kuni ndani ya nyumba, anavuruga. Yaani nyumba ilidesainiwa vizuri, lakini ghafla yule ambaye ameingia ndani amechokora hapa, amechokora pale, amepika na kuni ndani ya nyumba ambayo iko na gypsum na ceiling, amevuruga, amebambua tiles, okay? So nakuuliza tu asubuhi ya leo, kama wewe ni nyumba, anayeishi ndani ya hiyo nyumba ni nani? Ni nani? Nataka ujiulize hilo swali. Kwa sababu anaishi ndani ya ile nyumba ndio atadictate hali kamili ya hiyo nyumba, yule ambaye anaishi. Ukipata yule mpangaji ambaye yuko decent, yuko neat, yuko clean, hata wewe mwenye nyumba utafurahi. You'll be happy. Taa zako ziko sawa, stima ziko sawa, shower ziko sawa, rangi iko sawa, cabinet ziko sawa, hakuna pahali pamevunjika kwa sababu ya mtu ambaye yuko ndani. Lakini sio wote ambao wako hivyo. Wengine huwa ni wa kuiba, wengine huwa ni wa kuharibu, wengine huwa ni wa kuangamiza. So yule ambaye anaishi ndani yako wewe kama nyumba ni nani haswa? Katika kitabu cha Mathayo 12 tunaambiwa hivi kuanzia pale 43: pepo mchafu akifukuzwa kwa mtu huzurura zurura jangwani kukavu, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Hapo hujisemea, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Lakini anaporudi na kuikuta tupu, imefagiwa na kupambwa, huenda kuwachukua pepo wengine saba wabaya kuliko yeye, na wote huja kumwingia huyo mtu, na hali ya mtu huyo sasa huwa mbaya kuliko hapo mwanzo. Ndivyo itakavyokuwa kwa watu hawa waovu. Nimekuambia kwamba sisi ni nyumba, lakini katika hii nyumba, kumbuka, pepo huhitaji nyumba, pepo huhitaji mwili. Ndiposa yule jamaa kaburini alikuwa ni nyumba ambayo ilikuwa imebeba mapepo mengi. Mle ndani kulikuwa kunaishi mapepo wengi sana. Jamaa, yani mapepo yamemfanya huyo mwanadamu akaishi makaburini akiwa uchi wa mnyama, akijikwaruza kwaruza na mawe hapa pale, vidonda amejikwaruza, mikwaruzo, damu hapa, alama pale, nini. Yani mapepo yamemfanya mwanadamu kuishi makaburini pale. Okay? Na ghafla wanapomwona Yesu wanamuuliza, unataka nini na wakati wako bado, you know? Alafu wanamuomba, wanamwambia Yesu, tafadhali basi, angalia nguruwe ndio wale, basi tupeleke kwa wale nguruwe. Alright? Yesu naye ni nani? Anasikia mpaka ombi ya mapepo, anawafukuza, anawapeleka kwa nguruwe, na hao nguruwe wanaenda wanadidimia pale kwa ziwa pale. Najaribu kuambia mapepo yapo, lakini anahitaji nyumba, na apparently nyumba ni miili yetu, ni mimi na wewe. So once again I'm asking, wewe kama nyumba, anayeishi ndani yako ni nani? Utadhani ni jambo la kawaida sana, lakini si la kawaida. Ni kwa sababu aliye ndani yako anakucontrol, so wewe huna say, hujui, una flow na Kulingana na yule ambaye yuko ndani yako, mkazi yule yuko ndani yako ni nani? Huyu jamaa alipelekwa makaburini nao mapepo ambao walikuwa wanaishi ndani yake. Huenda wewe usipelekwe makaburini, huenda wewe ukapelekwa kwa ujambazi, na huenda hata sasa hivi asubuhi unapangia mtu njama kwenda kumuua, unapangia mtu njama kwenda kumpokonya, okay, simu yake, hela zake, nini, unapiga hesabu utammaliza mtu vipi, utamwibia mtu vipi. Guess what? Wewe ni nyumba, lakini yule ambaye yuko ndani yako ndio ana call shots, yeye ndio ana control. Umesikia video vikisambaa mitandaoni, mtu anajiweka uchi wa mnyama kabisa mtandaoni, mtu anajiweka uchi wa mnyama kabisa, anapiga video pale na kuuzia watu ama na kusambaza video uchi wa mnyama kabisa. Unadhani ni yeye? No, no, ni yule ambaye huyo mrembo anamuhost mle ndani, yeye ndo ana call shots. Hii ya nje ni manifestation ya kile ambacho kinaendelea ndani yake. Watu hawatulii, watu hawajui amani ni nini, kwa sababu shetani amewavuruga. Shetani anatumia hizo nyumba, anatumia mili yao kutekeleza ajenda ya shetani, kuiba, kuua na kuangamiza. Wewe utadhani maisha yako yako normal wakati unalala na mke wa mtu si mkeo, unalala na mme wa mtu si mmeo, utadhani ni normal. Ni shetani mwenyewe, pepo, mapepo yake ambayo yanakupeleka kule na yanakufanya ufanye yale mambo ambayo unashiriki. So once again nauliza, umekuwa mwenyeji wa nani? Wewe kama nyumba, anayeishi ndani yako ni nani? Ukweli ni kwamba hauna amani wala hujui amani, kwa sababu ni mapepo yanakaa ndani yako. Unatarajia utapata amani namna gani? Umevamiwa, umevamiwa na Ibilisi. Inasikitisha. Tumesikia visa vya watu kutekwa nyara, wanateswa, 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 wanateswa. Mtu akirudi hata pengine speech imepotea, mtu akirudi unasikia amekuwa damu mtu hospitalini, mtu. Na hivyo ndivyo shetani anafanya. Inategemea na aina ya pepo ambayo yuko ndani yako, anakutesa namna gani, amekushambulia vipi, amekuvamia vipi, but there is nothing good shetani atafanya ndani yako. Na ndio unasikia tunaambiwa leo na tunakumbushwa leo, basi atakayetuokoa ni nani? Katika Matendo ya Mitume 4:12, wokovu unapatikana kwake tu, kwa maana hakuna jina jingine duniani ambalo wamepewa wanadamu kuwaokoa ila jina la Yesu, na ni kwa jina hilo peke yake tunaweza kuokolewa.